William Ruto hii leo ameyakaribisha mataifa mengine kutoa misaada yao kwenye uongozi wa Kenya katika operesheni ya Haiti. Akizungumza wakati wa uwasilishwaji wa hati za utambulisho na mabalozi wapya wa mataifa mbalimbali, Rais Ruto amesema kuwa Kenya bado ipo mbioni kwa kurejesha utulivu nchini Haiti.
Licha ya changamoto zilizoikabili misheni ya maafisa wa Kenya kutumwa Haiti baada ya ucheleweshwaji wa miezi 8 kufuatia kuidhinishwa na Baraza la Usalama la Kitaifa na Baraza la Mawaziri mnamo tarehe 13 Oktoba mwaka jana, Rais William Ruto hii leo amekaribisha misaada kutoka kwa mataifa mengine kwenye misheni hiyo.
I also welcome the support of your government in the leadership of Kenya on the mission to Haiti to restore stability in that country.
Haya yanajiri tu baada ya mabalozi na makamishna wakuu wakiwemo kamishna mkuu wa Jamhuri ya Jamaika Joanne Thomas Edwards na balozi wa Jamhuri ya Peru Romy Sonia Tincopa Grados kuipongeza hatua ya taifa la Kenya katika kuongoza mpango huo.
I take this opportunity to express appreciation for the offer by Kenya to lead the multinational support mission to Haiti and its interest in restoring stability to Haiti. And we reaffirm Jamaica's commitment to supporting this critical mission.
Peru appreciates the decision of your government to lead a multinational security support mission in Haiti.
Your Excellency, please count on the full support of the Argentine Republic to ensure the success of such a valuable mission.
Wakati huo huo, mabalozi na makamishna hao wapya waliwasilisha barua zao za utambulisho Ikuluni zilizopokewa na kuidhinishwa na Rais Ruto kwa kauli moja.
I, William Samoei Ruto, President of Kenya, by dint of Article 1324B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize Your Excellency to pursue the interests of your government within the territory of Kenya.
Hafla hiyo pia ilitoa fursa ya makubaliano ili kuimarisha uhusiano wa kirafiki na kukuza nafasi mpya ya ushirikiano baina ya Kenya na nchi zote zilizowasilishwa katika sekta za kilimo, usalama wa chakula, afya na zinginezo. Jamhuri zilizowasilisha barua za utambulisho ni pamoja na Tunisia, Chile, Argentina, Peru, Bosnia Herzegovina pamoja na Jamaica. James Baraka, Runinga ya KU.